Bwana ameitika. Amekuja Mungu mwenye upepo wa kisulisuli. Amekuja Mungu mwenye mionzi inayofuka moshi kwa ghadhabu na wivu wake kwa ajili ya Israeli. Amekuja Mungu kamkamsa na tarumbeta ili kutujibu. Amekuja Bwana wa majeshi kama kesha la asubuhi ili kutujibu. Amekuja mtakatifu kama simba ungurumaye dhidi ya malisho yake. Amekuja wa majeshi kama nyati aliyejeruhiwa ili kututetea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah. Hapa nilipo Chief Mwantembe, neema nilionayo moyoni ni neema ambayo nilikuwa nayo mwaka 87. 87 nikiwa katika mikoa ya Iringa na Mbeya, japo nilikuwa sina fedha, lakini upako ulikuwa ni wa ajabu. Katika jina la Yesu, Wabena, Wahehe, Wanyakyusa, Wajia na kadhalika na kadhalika walishangaa huyu kijana ametoka nchi gani? Maana Bwana alisema umeniita nimeitika, sasa nakwenda kuonyesha makubwa na magumu usiyojua. Haleluya! Haleluya! Niseme nini? Vijana wa miaka 87, 88 walioandamana nami peke injili wilaya za Makete, Njombe, Malangali na kadhalika, Tunduma mpaka Sumbawanga, wale vijana leo ni watu wengine kabisa. Wengine ni watu wengine, wengine ni mameneja, wengine ni wakurugenzi, wengine ni maaskofu, wengine ni wainjilisti, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! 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 Wewe nakwambia kweli, makubwa na magumu usiyojua, ukiamini na mimi, ukitembea na adili hii, tutaona makubwa na magumu tusiyojua. Huyu Mungu ambaye unamsikia habari zake, utamuona katika maisha yako akikubariki, akikuinua, akikupa neema, akifungua mipaka ya ufahamu wako katika jina la Yesu aliye hai. Fikiri, naomba sana, wakati unajiandaa kupita hapa, niliumia moyo mambo ya Channel 10, lakini sikuwa makini, nilifikiri mipaka ya asili ya ufahamu ikafunguka. Nikajua ndani ya changamoto hii kuna baraka ya Mungu ya kuwa na viwango vingine. Huo ndio moyo utakuwa nao. Hautakuwa moyo kulalamika, unanungunika tu, unakata tamaa tu. Hautakuwa na ushenzi huo. Hela zimepotea, nikaishi chuma ulete, lakini baadaye mipaka ya akili ya ufahamu ikafunguka. Nikajua sio chuma ulete, ni mwanangu amechukua fedha hizi. Hiyo ndio akili ya mtu wa Mungu. Hiyo ndio akili ya mtu wa Mungu. Hana akili tu kama ng'ombe kwamba analoona ndio hilo hilo. Ananyumbuka mtu wa Mungu. Ananyumbuka chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ananyumbuka chini ya Biblia. Haleluya! Makubwa na magumu Mungu atakuonyesha. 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 Yaliyoliwa na palale na nzige na madomado yanakwenda kurejea katika jina la Yesu aliye hai. Uteka wa Ayubu unakwenda kurejea. Haleluya! Katikati ya miaka Bwana atasimama, kazi yake inakwenda kufufuliwa. Katikati ya miaka Bwana atasimama ili ajitetee mwenyewe, atetee jina na heshima jina lake kwa jina la Yesu aliye hai. Ni hakika Wamisri ambao unawaona leo hautawaona tena, maana hiki ni chanda cha Bwana, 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 hiki ni chanda cha Bwana. Huu ni mkono wa Danieli ulioandika mene tekeli na peresi, mene tekeli na peresi. Maadui wameanguka, hawatainuka tena. Wameanguka hao, hawatainuka tena, hawatainuka tena, Kama ishio Bwana majeshi, utaenda kuyaona. Utaenda kuona makubwa na magumu usiyojua katika maisha yako. Hata milango ambayo hukutegemea itafunguka inakwenda kufunguliwa. Cha msingi juu ya kwamba bila wajibu hakuna muujiza. Bila wajibu hakuna muujiza. Lazima uwajibike katika hali ya utakatifu, katika hali ya kujilinda, katika hali ya maombi. Wajibika, wajibika, maana Mungu yuko upande wetu ili atusaidie. Sema amen.